Naam, bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumatatu ya leo. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania imeanzisha mfumo maalum wa mawasiliano utakaowezesha utoaji mzuri wa huduma za afya hususan kwa maeneo ya vijijini ambako huduma za afya na miundombinu ya mawasiliano hairidhishi. Mfumo huo ulioanzishwa kwa ushirikiano na kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania utasaidia kupunguza pengo la uhaba wa vifaa na wataalamu, kwani madaktari katika zahanati na vituo vya afya wataweza kutoa taarifa na kuomba msaada kwa huduma za kitaalamu kutoka kwa wenzao walio maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Anayeathirika ni mgonjwa, kwa sababu kama hakuna mawasiliano, yule daktari atafanya nini? Sana sana atamchukua mgonjwa na kumrifaa, lakini kurifaa wagonjwa mara nyingine wengi wanapewa rufaa, lakini hawawezi kwenda kwa sababu usafiri hawana. Kuna mambo mengine ambayo ukisubiri mpaka mgonjwa afike kule, mambo yanakuwa yameharibika. Kuna vitu ambavyo ukiweza kupiga simu na kuuliza, unaweza ukaelekezwa ufanye nini. Kwa hiyo mambo kama yale yanaweza yakatatuliwa pale pale bila haja ya kumrifaa mgonjwa.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa maeneo ya Makoka na Makuburi Ubungo jijini Dar es Salaam wanalazimika kutembea umbali mrefu wakati wa kusafiri bila ya kupata magari, huku usafiri wa ghali wa pikipiki ambao ni hatari kwa usalama wao nao ukipatikana kwa taabu. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa adha yote hiyo inasababishwa na ujenzi holela wa barabara hiyo ambayo makandarasi wake wamemwaga kifusi na kukitelekeza kwa zaidi ya wiki moja sasa, swala ambalo limepelekea magari kususa kupita katika njia hiyo.
Pikipiki kwenda 2500 kurudi 2500, 5000. Sasa kwa maisha ya chini yanatulemea mno. Lakini daladala kama unavyoona hazipiti barabara hii, ni lazima upande ama utembee ama upande bodaboda. Lakini kero ambayo naona ni kubwa sana ni mitaro ya kupitisha maji pembeni, ndio tatizo. Kwa sababu wakishamwaga kama hivi sasa utakuta wamekiacha, mvua ikija inaporomoka yote inaondoka, baadaye barabara inakuwa mbovu kuliko hata mara ya kwanza. Mfano kama sasa hivi barabara ilikuwa nzuri kidogo, ilikuwa na afadhali afadhali. Sasa baada ya kumwaga kifusi magari hayapiti tena njia hii, yanazunguka kule mbele. Lakini tulikuwa naishauri serikali iangalie kwa jicho la tatu zaidi. Hii barabara ni tatizo kubwa sana. Kwa mfano eneo letu sasa hivi lina wakazi wengi sana huku juu. Wengi mno, yani ni mji mkubwa sana. Hata ukipita jioni pale ukiangalia stendi ya daladala, umati ni mkubwa sana, lakini wote wanatumia barabara hii. Serikali ifanye juu chini, iharakishe ujenzi huu wa barabara. Vinginevyo ingeuacha kwanza, kama wanaona haijakamilika au hawana vifaa vya kutosha, wangeacha kwanza tutumie kwa muda ile ambayo ilikuwa na afadhali. Baada kama serikali ingekuwa imejiandaa, imwage kifusi na kutengeneza haraka. Sasa kama hivi unavyoona inaweza kukaa hata miezi miwili ipo hivi hivi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Tanzania CAG sasa itaweza kuwasiliana kwa urahisi na ofisi zake za kanda kutokana na kuunganishwa kwenye mkongo wa mawasiliano wa taifa ili kukabiliana na changamoto za teknolojia habari na mawasiliano. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa kupokea hati ya kuunganishwa kwenye mkongo ili kurahisisha mawasiliano, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Ludovic Utouh amesema kuwa kama mawasiliano hayo yatatumika kwa lengo lililokusudiwa, hatua hiyo itapunguza adha nyingi na itaongeza ufanisi wa kiutendaji katika ofisi zake.
Kwa hiyo kwa kupata sisi hii connectivity itasaidia sana ofisi kumonitor na control matumizi. Tuna discourage kabisa kusema kweli wafanyikazi wetu kutumia hizi email za Yahoo na .com ambapo vitu lazima viende Marekani ndio vifike kwako. Sasa sisi tunasema basi tutumie email ambazo tunazicontrol sisi wenyewe, watu wetu wa IT waweze kumonitor. Na hii kama mnavyojua kuna matumizi mabaya ya hivi vitu. Unaweza kukuta wakati mwingine mtu amechoka na kazi kidogo, anakuwa mtundu, anaingia kwenye kuangalia pono. Ile ni rahisi kweli, na ukiingia kule sasa unakuta muda mwingi unatumika kwa vitu ambavyo havina manufaa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.